Mimi Hussein Othman Katanga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hussein Othman Katanga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu kiongozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hussein Othman Katanga naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu kiongozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, kinachoendelea sasa ni utiaji saini wa kiapo alichokula katibu mkuu kiongozi. Mheshimiwa Rais tayari ameshatia saini yake na sasa katibu mkuu kiongozi anatia saini yake. Asante, tumpige makofi mengi.
Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi, kwa fursa ya kuwepo hapa leo. Lakini pia napenda nikushukuru wewe kwa imani kubwa ulioonyesha kwa kuniteua kuwa katibu mkuu kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nikuthibitishie nitafanya kazi kwa maelekezo na maagizo yako na kwa mujibu wa kiapo changu. Lakini Mheshimiwa Rais, leo nilikuwa nirudi Japani kwa maelekezo ya Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Na tiketi ile ya Japani ikabidi niahirishe kwa sababu jana majira ya saa 6 hivi nikachukuliwa, naambiwa fuata huku, ongoza huku, nikafika airport, paki gari pale, chukua tiketi, mambo mengine utayajua huko huko Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, bahati nzuri nilipokuwa airport nikawa naangalia TV ndo nikayajua kabla sijafika Dodoma. Kwa hiyo nakushukuru sana, nawashukuru na wale walioniongoza nikawahi kufika kwenye shughuli hii. Lakini jambo muhimu, kazi ya katibu mkuu kiongozi ni kucoordinate, kwa sababu serikali kwa mujibu wa taratibu za uendeshaji wa serikali huwa inakatwa vipande vipande. Labda kwa lugha rahisi, maana yake ni wizara na taasisi zake. Kwa hiyo kazi ya Chief Secretary na kazi ya ofisi ya waziri mkuu ni kuicoordinate serikali isifanye kazi in silo, yani tofauti tofauti. Hizi wizara na taasisi zake zimewekwa ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa kazi na professionalism. Lakini inapofika sasa serikali ambayo inataka kufika kwenye dira ya 2025 ni lazima iwe serikali inayofanya kazi pamoja. Hivyo basi leo tuna wizara, zipo wizara kadhaa na ndani yake kuna taasisi kadhaa, lakini kazi ya cabinet na kazi ya MTC, kikao cha makatibu wakuu, ni kucoordinate serikali kutoka kwenye ngazi hizo kwenda kwenye barabara ya kufika kwenye 2025. Na maana yake sasa serikali inatakiwa iwe effective and efficient for delivery. Kama tuna safari ya kwenda 2025 ni sawasawa tumeshakaa tayari Kwenye barabara ambayo itabidi tusubiriane, lakini in effective and efficient way. Tusubiriane. Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Ujenzi zina mahusiano ya moja kwa moja. Akishamaliza kujenga uwanja wa Dodoma, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Mawasiliano sasa anaweza kaleta ndege kubwa zaidi. Ndio mahusiano yaliyopo kati ya wizara moja na wizara nyingine. Kwa hiyo kila unachofanya kwenye wizara nyingine maana yake ni output ama ni input. Ile output yako ni input kwenye wizara nyingine. Haitawezekana hospitali imemalizika leo, basi vitanda vya hospitali vinawekwa baada ya miezi 8. Hapo maana yake serikali haifanyi kazi kwa coordination. Kwa hiyo nafikiri kazi yangu Mheshimiwa Rais ni kazi yenye changamoto, lakini coordinated government huwa ni government yenye ufanisi na inayotekeleza majukumu yake kwa wakati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, asante sana. Naomba tutashirikiana, nipo tayari saa zote, saa 24, siku zote 7 katika utekelezaji. Asante sana Mheshimiwa Rais.